Hello guys, mambo vipi? Leo ni Jumamosi ambayo ni weekend, lakini nimedhamiria kuiandaa video hii kwa sababu nimekutana na changamoto za rafiki zangu ambao bado wanahangaika na maombi ya mkopo, hususani kwenye swala la kupata utambulisho wa makazi, yani barua kutoka NAPA. Sasa nimeandaa video hii ndogo na fupi ili nikuelekeze zile highlights wa namna gani unaweza kufanikiwa kupata hiyo NAPA namba kulingana na changamoto ambazo nimezipokea kwa baadhi ya watu. Licha kuwa kuna video mbalimbali nimezitoa nikielezea hatua kwa hatua namna ya kupata hiyo NAPA, lakini watu wamesisitiza kwamba wamekutana na changamoto kadha wa kadha katika kupata NAPA. Moja ya changamoto ni kwamba mtu anashindwa kuelewa hatua zipi azipitie mpaka kupata NAPA ile kwa mtiririko sahihi. Nitakueleza kwenye video hii. Lakini changamoto ya pili ni kwamba inahitajika namba ngapi za NAPA katika maombi ya mkopo kwa mtu ambaye anaenda kuomba mkopo kwa mwaka huu. Hiyo ni changamoto ya tatu, lakini changamoto ya pili, lakini changamoto ya tatu ambayo nayo nimeipokea katika baadhi ya wadau wakija kwenye mtandao wangu wa kijamii ni kwamba kwa nini akitaka kuingiza NAPA namba ambayo wanashare wazazi na mwenzake ambaye naye ameshaingiza namba ile, yeye anaambiwa tayari imeshatumika. Sasa je, ni kipi anatakiwa kukifanya? Twende pamoja katika video hii, nitakupa ufafanuzi wa kina hatua kwa hatua. Nianze na jambo la kwanza, jinsi gani unaweza kupata NAPA kwa urahisi kwa ule mtiririko mzuri kabisa. Jambo la kwanza, ili uweze kupata NAPA yako kwa mtiririko sahihi, chukua namba yako ya simu pamoja na nambari yako ya NIDA ama namba yako ya mdhamini na nambari yako ya NIDA ya mdhamini. Kabla sijaelezea changamoto hii ama kuelezea mtiririko huu, kwanza ni kujuza ya kwamba unapotaka kufanya maombi ya mkopo ujue tu kabisa zinahitajika NAPA tatu, yani namba za uthibitisho wa makazi wa watu watatu. Mtu wa kwanza ni wewe mwenyewe unayeomba mkopo, mtu wa pili ni mdhamini wako, na mtu wa tatu ni mdhamini wako, kwa sababu wadhamini wanahitajika wawili. Kwa wadhamini wote wawili lazima watafutie namba ya anwani ya makazi yao, lakini wewe pia lazima uwe na namba ya anwani ya makazi yako. Hilo ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kwanza uliandae kabla hujaenda kwenye maombi ya mkopo. Sasa unapotaka kufuata sasa kupata hizo NAPA, fuata utaratibu huu. Kwanza chukua namba yako ya simu na nambari ya NIDA. Utaratibu ninaotoa sasa hivi ndio utaratibu ambao utatumika katika kuomba NAPA za wadhamini pia. Unachukua namba ya simu na namba ya NIDA, unaenda kwenye mfumo wa NAPA, unaingiza ile namba ili kutesti. Ukiingiza ikakukubalia, manake hiyo imeshasajiliwa, kwa hiyo unaweza kuendelea na hatua zingine za maombi ya barua. Lakini ukiingiza ikakataa, manake hiyo namba haijasajiliwa. Hatua inayofuata unapaswa kwenda kwa mtendaji wa kata ambapo upo, kijiji ambacho upo, yeye atakusajili, utamweleza even though kama umepanga eneo lile, umehamia eneo lile, huna muda mrefu, lakini kwa kuwa ni mkazi wa eneo lile na utakuwa ukiishi hapo, basi nenda kwa mtendaji mueleze kwamba naishi sehemu fulani, nimepanga, nimekaa na kadhalika. Yeye atakuuliza maswali yake ili kuconfirm kama kweli wewe ni mkazi wa eneo lile. Akishajiridhisha basi atakusajili kupitia eneo hilo ambalo wewe unatoka. Nini cha kwenda nacho kwa mtendaji? Moja, nenda na nambari yako ya simu ambayo majina yako yanafanana na majina yaliyopo kwenye nambari yako ya NIDA. Lakini cha pili ndio hicho nambari ya NIDA, hakikisha umeenda nayo. Na cha tatu, uende na jina au namba ya nyumba sehemu unapoishi. Kwa hiyo kama unalijua na namba ya nyumba sehemu unakoishi utamtajia, kama huijui utamwambia unakaa sehemu fulani kwa mtu fulani, kwa sababu watendaji wanakuwa wanajua wakazi wa eneo lao. Kwa hiyo ukishaenda na vitu hivyo na ukamwelekeza kama nilivyosema hapo awali, atakusajili. Akishakusajili utapokea SMS kupitia nambari yako ya simu yenye namba za siri ama tunaita OTPs number. Zile namba utazithibitisha pale. Ukishazithibitisha usajili wako utakuwa umekamilika. Kwa hakikisha unatumia namba ambayo inapatikana. Baada ya hapo sasa utaingia kwenye mfumo wa NAPA, na zoezi hilo huwa halichukui muda. Kama yuko active na network iko vizuri ni kitendo cha dakika kadhaa tu. Baada ya hapo utachukua simu yako janja, utaingia kwenye mfumo wa NAPA, then utaenda kufata utaratibu kama nilivyoeleza katika video zilizopita, namna ya kuomba barua ya maombi. Sawa? Kwa utaomba barua ya utambulisho wa makazi mpaka hatua ya mwisho na utaweka na picha yako. Kama unamwombea mdhamini, Lazima pia utaweka picha yake, na yale maombi yote yanakuwa ni utambulisho wa wewe mwenyewe. Usiende kwenye utambulisho wa mtegemezi. Utambulisho wa mtegemezi unatumika pale ambapo anayetambulishwa, sawa, ana miaka chini ya 18. Maana yake tunategemea kwamba huenda atakuwa hana namba ya NIDA na atakuwa hana namba ya simu. Kwa hiyo atatumika mzazi au mlezi kumtambulisha yule kama mtegemezi wake. Lakini kwa wewe ambaye umeshazidi hiyo miaka, maana yake utakuwa na hizo taarifa zako mwenyewe na utaingia kujisajili mwenyewe. Kwa hiyo hizo ndio hatua za kufuata ili kuweza kuipata nambari yako ya NAPA. Na ukishafika mwisho baada ya kutuma maombi kwenda kwa mtendaji yule yule ambaye alikusajili, unaweza ukampigia simu kama unahitaji haraka sana ashughulikie maombi yako. Kama hauna haraka utasubiria. Utampigia simu kumwambia, bwana, nimetuma maombi yangu, naomba unisaidie kuingia kwenye mfumo kuyathibitisha. Akiingia kwenye mfumo akiyathibitisha, wewe utapokea barua. Ile barua ndio itakuwa na nambari ambazo utaenda kuziingiza kwenye maombi yako ya mkopo. Kwa hiyo hatua hii ulivyoifanya katika maombi ya NAPA yako wewe, ndio utatumia hatua hiyo hiyo katika maombi ya NAPA za wategemezi wako. Kama mtegemezi wako ni baba, basi muombe namba yake ya NIDA, muombe na namba yake ya simu, hakikisha pia una passport size yake. Ingia kwenye mfumo, thibitisha kama ameshasajiliwa. Kama hajasajiliwa, nenda kwa mtendaji kamsajili. Sawa, anaweza akaenda mwenyewe au ukaenda wewe, kwa sababu mtendaji anawafahamu raia wake. Kwa hiyo akishakusajili, akishamsajili, utaingia tena kwenye mfumo, utaomba barua kwa kuweka picha yake na utambulisho wake, utapata ile NAPA yake. Ukishakamilisha NAPA zako zote tatu, sasa ndo utakuwa tayari kwenda kuzitumia kwenye maombi ya mkopo. Nadhani kwa maelezo haya nakuwa nimeshatatua changamoto ya kwanza ya hatua za kufuata, changamoto ya pili ya jinsi ya kupata NAPA. Kama nilivyosema kwa mtiririko maalumu, anza namba yako ya simu na namba ya NIDA, ingiza kwenye mfumo wa NAPA. Zikikubali, nendelea na maombi. Zikikataa, maana yake hazijasajiliwa, nenda kwa mtendaji akusajili. Mtendaji akishakusajili sasa, rudi tena kwenye mfumo wa NAPA, ingiza zile namba, alafu tuma maombi yako kwa kufuata procedure zile zile ambazo nilielezea katika video iliyopita. Ukishatuma maombi, mpigie mtendaji kumwambia kwamba maombi yangu nimeyatuma. Jamani, nasisitiza hapo kwa sababu watendaji wengi wako analogi. Wengine hajui hata namna ya kutumia mifumo, au mwingine anajua lakini yuko busy na shughuli zake za manual work. Kwa hiyo hawezi kujua kwamba muda huu kuna request ya mtu imeingia niishughulikie. Kama unaweza mpigie simu, mwambie naomba unisaidie, ili akusaidie kwa uharaka uipate NAPA namba yako. Changamoto ya mwisho ni kwamba kuna mtu amekutana na changamoto hii kwamba kwao wako watatu, wote wako chuo na wako kwenye harakati za maombi ya mkopo. Even though mmoja anaendelea, mwingine ndo anaanza, lakini wote wako mchakato wa maombi ya mkopo. Sasa wakati anaingiza NAPA namba ya mzazi ambaye ni mdhamini wake, akaambiwa mzazi unaingiza namba yake tayari imeshatumika, na ni kweli imetumika na aliye apply mwanzoni, kwa sababu wote ni ndugu. Sasa hii ni changamoto. Cha kufanya ni kwamba mfumo bado hauwezi kutambua kwamba hawa wawili ni ndugu. Kwa hiyo NAPA iliyoingizwa huku inapaswa kurudiwa huku. Ndio maana mfumo una komandi iingizwe namba ya mdhamini, lakini mtu mmoja hawezi kuwadhamini watu zaidi ya wawili. Kwa hiyo ukiingiza NAPA yako ya baba kama mdhamini wako na mdogo wako akaingiza tena NAPA ya baba kama mdhamini wake, automatically mfumo utamkatalia. Nini cha kufanya? Unao wadhamini wengi, unao ndugu wengi, muombe mwingine, chukua NAPA yake, badala ya kuweka ambayo tayari imeshatumika na mwingine, tumia NAPA ambayo haijatumika. Hiyo haitakusumbua na itaenda vizuri kabisa. Kwa nadhani kwa maelezo haya machache nimegusia vipengele muhimu sana katika maombi haya ya NAPA. Jamani, tukaze buti, tuongeze juhudi. Ndio maana na mimi nimetumia muda wangu wa ziada kuiandaa video hii kuhimizana ndugu zangu, tufanye hima haraka kwa sababu hatuna muda mwingi wa kusubiri zoezi la maombi ya mikopo linaendelea na muda si mrefu litahitimishwa na huenda ikawa changamoto kwetu. Na kuruhusu kwenye comment section hapo niandikie kama una changamoto yoyote inahitaji ufafanuzi, inahitaji kutatuliwa. Mimi niko ridhaa kukusaidia kwa namna yoyote, hakikisha ili uhakikishe unafanikiwa.
Kama ni changamoto ya majibu ya papo kwa papo, unaweza kunipigia kwa nambari yangu ya simu 0686 9625 90. Tutashauriana, tutajua namna ya kutatua. Kama ni changamoto ya picha, unaweza kunitumia WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Kama picha unashindwa kucrop katika size inayotakiwa, wewe ni cheki WhatsApp bila gharama yoyote, nitakusaidia kucrop haraka sana katika viwango vinavyohitajika na utaendelea na maombi yako. Karibu sana, hakikisha una subscribe channel hii na ushare kwa wengine ili ujumbe huu na idea hizi wazipate, mambo yaende kwa haraka haraka, sote tufikie malengo yetu. Asante na kukaribisha sana. It's me Teacher Sharak, karibu tena.